Tuanze kujifunza. Tusikie maneno ya Mungu. Kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi wa 34. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kitabu kile cha Injili ya Yohana hiyo hiyo sura hiyo ya 15 mstari wa 15. Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliochagua ninyi. Yesu anasema siwaiti tena watumwa. Amen. Lakini hapa sura ya 8 anazungumza, anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Lakini wao wakasema, sisi tu uzao wake Ibrahim,
Wala hatujawa watumwa.
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi ambao wamekwisha kumwamini. Lakini tunaelewa wakati Yesu alipokuwepo duniani alikuwa akifundisha na kufanya miujiza mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alipokuwa na wanafunzi wake kawaambia, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nataka nianzie hapo. Anawaambia, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na wao wakamwambia Yesu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu alipoambia hao watu waliomwamini kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanafunzi waliposikia kwamba mkifahamu kweli nayo kweli itaweka huru kweli kweli, wakajihisi ya kwamba wanaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiona ya kwamba wanaonewa, kitendo cha kuambiwa mtakuwa huru baada ya kuifahamu kweli. Wakajiuliza mioyoni mwao kwamba inakuwaje mnatuita sisi hatuko huru, ikiwa wao wanafahamu tangu wao ni wazao wa Ibrahim na Mungu alishawaidia kuwabariki tangu kipindi cha baba yao Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu anapowaambia mkifahamu kweli nayo kweli itaweka huru, wanajiuliza ina maana kwamba sisi hatuko huru? Na kwa nini hatuko huru ikiwa sisi tu uzao wa Ibrahim? Tafsiri nyingine, Yesu alikuwa anamaanisha hawa watu walikuwa bado ni watumwa, na sifa mojawapo ya mtumwa hana uhuru. Sifa ya pili ya mtumwa Haleluya. Huyu mtumwa hana uwezo wa kuamua jambo vile anataka. Yesu alipoona akawaona katika jicho la kwamba hawa ni watumwa, lakini wamejificha, wapo kwenye kivuli cha baba yao Ibrahim, kwamba sisi tuzao wa Ibrahim uliobarikiwa, leo na tuhitaji watumwa. Wapo watu wengi nyakati za leo wakijitazama wanajihesabia haki, na ndio maana unamwona mtu anakunywa pombe, lakini ukimwambia wewe ni mlevi anakataa. Utamwona mtu anavuta sigara, ukimwambia wewe huna akili timamu anakataa. Kwa nini? Anajiamini katika kile anakifanya. Sasa Yesu alipogundua hawa watu wanamwamini Mungu lakini hawayatendi yaliyo mapenzi ya Mungu, akawaita watu, anasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwanadamu anayetenda dhambi, wakati anatenda dhambi huwa ashauriki, na ile dhambi anapoitenda huwa anaona yuko sahihi. Haleluya, huwa anaona yuko sahihi. Na ndio maana wametengeneza misemo ya Waswahili, wanasema usimhukumu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa watumwa pasipo kujua ni watumwa. Leo mtu ni mlevi, lakini ukimwambia wewe ni mlevi anakataa. Yupo kwenye kongo la utumwa, analitumikia ikiwa halipendi. Ndivyo ilivyo watu nyakati za leo, wanatenda matendo ambayo mbele za macho yao wanaona ya kuwa ni sahihi, na ukiwaambia ukweli wanaona unawadanganya, wanaona unawaonea wivu, wanaona unawakatili. Haleluya! Watu wameingia kwenye utumwa pasipo kujua. Inawezekana hata unanisikiliza, upo kwenye utumwa pasipo na wewe kujua kwamba wewe ni mtumwa. Haleluya! Wanatumikia utumwa pasipo kujua, wanatumikia utumwa pasipo kupenda. Ndio Yesu anawaambia, nanyi mkikaa katika neno mkaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kumbe mwanadamu upo kwenye kifungo, upo kwenye utumwa, shetani amekufunga, wala uelewi kama umefungwa. Lakini Yesu alipokuja akalitambua hilo, akawaambia wanafunzi wake, nanyi mkishaifahamu kweli, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kumbe kazi ya Yesu ni kuwafungua macho watu ili waone ya kuwa wapo kwenye vifungo. Kazi ya Yesu aliyoijia ni kutufungua macho, ni kukufungua macho ili usione upo kwenye utumwa, upo kwenye utumwa. Yesu mwanadamu anakuita jioni ya leo, anakuita jioni ya leo ili akufungue macho utoke kwenye utumwa, ili akuweke huru, uwe huru kweli kweli. Ni Yesu peke yake hawezi kukuweka huru, hawezi kukufungua, hawezi kukutoa katika hilo vifungo. Ni Yesu peke yake hawezi kukutoa katika magereza hayo. Ni Yesu peke yake hawezi kukutoa katika huo utumwa. Ni Yesu peke yake hawezi kukutoa. Haleluya! Sema amen, mtu wa Mungu. Mwanadamu amekaa kwenye utumwa pasipo kujua ya kuwa anatumikishwa, pasipo kujua ya kuwa yeye ni mtumwa. Leo unakutana na mtu unaambia unahitajika kuokoka, anakukatalia. Unamwambia mtu ulipo hivyo unamhitaji Yesu wewe. Unajua mtu aliyeokoka Mwonea huruma yule mtu aliyekuwa anateseka. Kawaida ya Yesu ni kumwonea mtu huruma. Ndivyo alivyokuwa Yesu. Yesu alipomwona mtu anateseka, Biblia inasema alimwonea huruma. Yesu alipoingia ndani yetu, akapanda roho ya huruma ndani yetu. Ndio maana tukikuona wewe mwenye dhambi, tunapokuhubiria tunakuonea huruma, ni kwa sababu upo kwenye vifungo. Yesu mwanadamu amekuonea huruma jioni ya leo. Ndio maana ameruhusu injili hii ili usikie. Amekuona upo kwenye vifungo, anataka kutoe. Yesu anakuonea huruma. Hebu toka huko uliko, hebu toka huko uliko, achana nayo maisha. Yesu anakuita, anakuonea huruma, anataka kuokoe, anataka kuvushe, anataka kutoe kwenye hayo magereza, anataka kutoe, anakuonea huruma Yesu. Haleluya! Sikiliza nikwambie, wanadamu unateseka, lakini unajikaza. Utajikaza mpaka lini? Ni kweli tunajua unateseka, ni kweli tunajua unazo shida, ni kweli tunajua unazo tabu. Ona shetani alivyokufunga. Yesu jioni leo anataka kuweke huru, anataka kuweke huru. Amekufunga shetani, unafanya vitu, unatumia akili yako ya kawaida, unaona vitu havifanikiwi. Tangu ulipoanza kufanya kazi sio leo, tangu ulipoanza kutafuta pesa sio leo, lakini kama hujawahi kuzipata, unafanya mpaka vitu vya ajabu. Mwanadamu anapokosa pesa anachanganyikiwa, anapoona ni mafanikio anachanganyikiwa, na ndio maana anafikiria ya kwamba sikiliza nikwambie, mwanadamu anapenda furaha, amen. Anapokosa furaha anachanganyikiwa, anaweza kufanya vitu visivyokuwa na maana. Amejiingiza kunywa pombe akifikiria kwamba akinywa pombe inaweza kumwondolea stress. Anafikiria ya kwamba akitembea na wanawake anaweza kuondoa stress. Lakini sikiliza nikwambie, mwanamke hawezi kuondoa stress kwenye maisha yako, wala pombe hawezi kuondoa stress kwenye maisha yako, wala tunguli hawezi kuondoa stress kwenye maisha yako. Lakini yuko Yesu Kristo ya hai, ni mwanaume mmoja peke yake ambaye hata kaburi lilimkataa, ambaye hata wanadamu walimkataa, alikataliwa na kila mmoja. Hata watu waliomkataa walikuwa ni wengi, wengine walikuwa ni watu wake wa karibu, wengine walikuwa ni ndugu zake, lakini Yesu alikubali wamkatae. Alikubali kwa sababu alikuwa anakutafuta, alikuwa ananitafuta, alikuwa ananitafuta, anakutafuta na wewe uliye kwenye vifungo, uliye kwenye anasa, Yesu anakutafuta. Walimkataa ili akukubali wewe, walimpiga na akakubali ili wewe usamehewe, ili utoke kwenye hiyo laana, ili utoke kwenye hivyo vifungo, ili utoke kwenye hiyo shida. Anakuita Yesu kijana, anakuita Yesu mama, anakuita Yesu binti, anakuita hivyo ulivyo, wala angalii maisha yako, wala angalii pesa yako. Yesu sio kama wanadamu. Wanadamu wana vigezo, lakini Mungu ana vigezo. Anampenda vile ulivyo, anakupenda hivyo ulivyo, pamoja na mwendo wako mbaya, Yesu anakupenda hivyo hivyo. Wanadamu watasema wewe ni mweusi, lakini Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu watasema wewe ni mweupe umepitiliza, Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu watasema wewe ni mnafiki, Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu watasema wewe ni mjane, Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu watakutenga eti kwa sababu hauna fedha, lakini Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu watakutenga eti hauna ushauri bora, lakini Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu watakukataa eti hauna cheo, lakini Yesu atasema njoo mwanangu. Wanadamu Haleluya. Najua unanisikia. Najua unanisikia. Na umejikaza. Unasikia lakini unajikaza. Lakini sikiliza nikwambie mwanadamu, utajikaza mpaka lini? Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa. Yesu anakuita. Sikiliza. Yesu anakuonea tu huruma. Huruma ya Yesu si kama ya wanadamu. Wanadamu wanaweza kukuona